Niaje niaje mtu wangu nguvu. Oya, sauti unaisikia sasa hivi ni kwake mtu mzima TJF Jerry. Mwanangu leo nina habari moja moto moto sana ambayo nataka nikuhabarishe kutokea huko Mamtoni. Hivi mwanangu, ushafanya ile issue ya kusubscribe pamoja na kupakua ile app yako kupitia Google App na App Store? Kama umefanya hivyo umetisha sana. Lil Wayne. Yeah. Yule nguli wa hip hop kutokea nchini America huko anayejulikana kwa vibao vingi sana ambavyo ameshirikiana na wasanii manguli wakubwa. Kama mnavyomkumbuka Lil Wayne, mzee wa swag fulani hivi, mwenye marasta rasta yake, mwenye matatu mengi sana. Mpaka kufikia kuna kipindi fulani hivi kiki za chini chini za stories za chini ya kapeti zikasikika bwana, oh, Lil Wayne zile tatu zake zinampa kama shida fulani hivi, kama kansa fulani hivi. Kwa hiyo anahitaji mtu labda ambaye utakaweza kumbadilishia ngozi, alafu design kama anakutemea nusu ya utajiri wake ambao wanao. Hivi ndugu yangu, ulipata hii habari? Bwana, leo niko naye Lil Wayne. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie bwana, Lil Wayne ajiandaa vizuri kusherekea huu mwezi wa makopakopa. Kama tunavyokumbuka kwamba mwezi wa pili huu ni mwezi wa wapenda nao, mapenzi shata shata. Sasa Lil Wayne ajitupa kwenye penzi jipya na mwanadada mmoja hivi mwana mitindo anayejulikana kwa jina la Teresia Thomas. Yeah, sasa nikwambie bwana, Lil Wayne alidata sana kwa huyu mwanadada ambaye ni mwanamitindo fulani hivi huko nchini America ambaye anajulikana kwa jina la Teresia Thomas. Sasa baada ya kumuona tu bwana Lil Wayne akachanganyikiwa. Bwana mimi nakwambia tu niamini mimi, mpaka sasa hivi Lil Wayne ameshafanya lile tendo la kumvalisha ile pete ya uchumba na maanisha engagement. Alafu kitu kizuri, hawashikaji bwana, hao watu wawili wako real sana mpaka kufikia hatua ya kuchora tattoo ambazo zinafanana. Si unajua yale mapenzi ya kizungu bwana. Sio kibongobongo, tunachora tattoo alafu tushaachana tunaenda kuchora ua kubwa. Mambo yale ya shishi na no nayakumbuka. So walionekana pamoja hao wapenzi wawili kwenye album, kwenye uzinduzi wa album ya Lil Wayne. Lakini mimi nakwambia bwana, Lil Wayne alimuona huyu mwanadada kwenye video moja kwenye television. Na baada ya hapo Lil Wayne kuchanganyikiwa sana, na ilikuwa ni mwaka jana 2019. Na baada ya hapo Lil Wayne akaamua kutafuta username ya yule mwanadada Teresia Thomas, akamfuata Instagram kule, na baada ya kumfuata Instagram akaenda DM kule bwana Lil Wayne akashusha sana ile mistari yake ambayo anaandikiaga kwenye ngoma. Basi that time aliumiza kichwa sana baada ya kumuimbisha mtoto mzuri, lakini all good bwana, mdada akaelewa, akaona hey! Si ndio huyo hapa Lil Wayne naye kajaa bwana, mtoto sio mambo mabaya, akakubali. Na baada ya hapo hatimaye wakaamua kuwa wapenzi, lakini penzi lao lilianza mwaka jana 2019 baada ya Lil Wayne kumfuata kwenye ukurasa wa Instagram dada Teresia Thomas na kumweleza ukweli juu ya hisia zake, na mwana dada Teresia Thomas wala kuwa na roho ya upande na kumshukuru na kumkaribisha kabisa katika maisha yake. Na sasa hivi ninavyokuambia tayari wameshavalishana pete na tattoo ambazo zinafanana wanazo. Sasa kama kimbelembele hivi imeenda fresh hivi kibongobongo. We mwanangu ambaye sasa hivi unaiangalia hii Kaskazini Mix, we mpenzi wako ulikutana naye wapi? Au ilikuwaje ukampata? Ilikuwa sehemu gani? Ndio vile Instagram kama Lil Wayne au ilikuwa kituo cha basi? Poa mwanangu, kupitia akaunti yangu ya Instagram as a twitch_jeff_jerry pamoja na Kaskazini Mix Online TV, zile akaunti zetu za Instagram, unaweza uka drop your comments nini na tukaona ilikuwaje kuwaje, wewe mpenzi wako ulikutana naye wapi bwana. Kwa siku ya leo mimi ndo namaliza kama hivi. I think next time don't go nowhere, usisepe. This is Kaskazini Mix TV.